Kwa kuwa akaenda kakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Aliyoizuia Eliya. Mstari wa 8, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita tena kabla hajafika kule. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo. Yule mama mjane anamwambia Eliya, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akamwambia, niko kwenye lile swala la kutii, la kusikiliza, ukafanya kwanza anavyokuambia Mungu. Tuko pamoja?
Amina.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Unifanyie kwanza mimi Eliya mkate kidogo kabla hujapika unachotaka kupika wewe na mjukuu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unifanyie kwanza mimi. Haleluya. Na ndio maana nimesema hivi, na Mungu anakukumbusha kwamba wewe katika mambo yako yote unayotakiwa kufanya, mfanyie kwanza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nifanyie mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupungua, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha nani? Cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wetu anatupenda sana, lakini ninyi mumekwisha kumfanyia Mungu, mumetii. Amen. Haleluya. Sasa kaa makini usikilize sasa neno la Mungu na ulielewe. Kama nilivyokuwa nikisoma neno la Mungu kuhusu habari za nabii Eliya alivyopewa na Mungu juu ya wana wa Israeli na juu ya mfalme Ahabu. Eliya alikuwa ametumwa na Mungu kwenda kuwaambia kwamba angalieni, maisha niliyokuwa nimewachagueni muishi sio mnayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia enendeni katika amri zangu, Mkiniheshimu na kunitii na kunifanyia ibada za kweli, mmetoka kwenye maagizo yangu, mko mnafanya mawazo yenu, mnafanya ibada za kuabudu miungu. Kasema sasa ngoja nije nijidhihirishe juu yenu kwa kuwaletea maneno ya Mungu ili muyasikilize, muyaelewe, halafu mgairi ili mniombe neema niweze kuwasamehe. Lakini hawakutaka kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Eliya akasema, sasa Mungu wangu niliye naye hamjamjua, au Mungu wenu ninyi wana wa Israeli mmekwisha kumsahau. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikilizeni, ninatamka neno moja kwamba kuanzia leo mvua, we mfalme Ahabu, ninakueleza mvua haitaweza kunyesha ndani ya miaka 3 na miezi 6 kwa kupitia kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wapo watu wengi ndani ya makanisa yetu. Jana tulikuwa na maombi ya kufunga na kuomba kama mlivyokuwa nayo ya mission. Nikasema kwamba walio wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu maisha wanayoishi wanataka kujiendea wao kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kuishi maisha ya kumzoea Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Eliya alivyoweza kutamka juu ya mfalme Ahabu, ndivyo ambavyo na sisi watumishi wa Mungu, washirika, watoto wa Mungu, tulivyo na mamlaka katika vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kinachoshangaza leo ndani ya huduma zetu, mtu akiambiwa neno tu kidogo lisilo zuri, ameshaanza kujitetea yeye kama yeye na kujishughulisha yeye kama yeye, baada ya kuona kwamba hili neno ambalo nimeambiwa ni sehemu ya utendaji wa kazi ya Mungu, mimi nisimame na Mungu, mtetezi wangu yupo. Unaondoka unataka kujipigania kama wewe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama msimame katika kazi yenu, na wababa, jinsi tulivyojifunza neno la Mungu, hebu lifanyie kazi. Uwe tayari kumsaidia mtu yoyote yule kwa nguvu na uweza wa Mungu pasipo kumwogopa, ili mwenzako aweze kubadilika. Sio wewe mruhusu nafasi uwe kama yeye aliyekwambia maneno kama hayo. Hapana, utakuwa umeshinda. Tumepata habari za Eliya aliweza kusimamisha mvua na ikasimama miaka 3 na miezi 6, pakawepo na njaa kubwa. Sasa wakaona huyu anayesababisha kututaabisha si mwingine ni Eliya, hebu ngoja tumtafute. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawa anafahamu mawazo ya mfalme Ahabu na watu wake na waongoza. Ndipo akamwambia, tazama Eliya, nisikilize. Ndio maana nikasema kwamba Eliya akamsikiliza Mungu akamtii. Nataka uondoke hapo ulipo uende mahali ambapo nataka uende. Huko utakapokwenda mimi Mungu wako nitakulisha, nitakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwingine, ndio maana sisi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu kutii sauti ya Mungu na kusikiliza ndio kinachomshinda. Eliya aliondoka kaenda pasipo kujua mazingira yakoje, nitaishije. Akamwambia tu nitakutunza, akaenda. Lakini leo hii mtu anasema kwamba hapana, bila kwenda na viroba 7 vya unga, bila kwenda na fedha ya kutosha na mboga, asiendi. Tuwe tufike mahali Mungu akisema tumsikilize na tumtii. Mungu yeye hashindwi. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akaenda akafika pale katika kile kijito, akakaa pale. Tumeona kwamba Mungu akaweza kumlisha mikate pamoja na nyama. Sasa tukijiuliza hizo nyama kunguru alikuwa anatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au mikate hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatoa wapi? Hizi habari. Na Mungu hashindwi. Hebu maisha Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana mimi sehemu yote ninapokwenda huwa napenda kuambia washirika, watumishi wa Mungu kwamba ili muweze kubarikiwa na kuendelea, Bwana Yesu asifiwe, kubali kunyenyekeza chini ya viongozi walioko mbele yenu. Halafu kwa mujibu wa neno la Mungu, hao viongozi muwatunze, muwaangalie. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mtafungua milango ya baraka na mkafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu ya kuchunga ni kazi kubwa sana. Watu wanaisikia kwa jina tu. Wanaisikia kwa jina, kazi ya kuchunga. Wachungaji na wazee wanapaswa kuombea ninyi washirika siku zote. Sasa na ninyi mnatakiwa muwaombee wachungaji kila wakati. Mimi huwa ninasema hivi hivi, kuna mchungaji ambaye hana challenge nyumbani kwake? Huwezi kumpata ambaye hana challenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wachungaji wote, maaskofu wana challenge kwenye huduma yao. Bwana Yesu asifiwe. Tena challenge zingine zinakuja hata kwa sababu ya mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Au watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Isingekuwa ni neema ya Mungu anayotupa ufahamu wa kimungu, mtu kumtambua yukoje, ana madhaifu gani, ukamwombea, tungekuwa tunashindwa hata kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mumama ambaye amemjua Mungu, awe ni mshirika, awe ni mke wa mtumishi, kila wakati anasugua goti kwa sababu ya kumwombea mtumishi mwenzake. Na ndio maana mama wa namna hiyo, kanisa la namna hiyo, mtumishi wa Mungu anapofanya kitu kinaeleweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jana kwenye maombi jana tukafikia mahali alifundisha Baltazar wa Mwananyamala, akasema hivi, watumishi wa Mungu, ifike mahali tunapokuwa tukisimama kwenye madhabahu tukiwafundisha maneno ya Mungu washirika wenye shida zao, tunapowakaribisha mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe, warudi wamepata majibu, amen, ya kufunguliwa kwao na shida zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mtumishi wa Mungu, mchungaji, kama anavyosema pale alipo, haumtunzi, haumwangalii, hauangalii mambo yao. Kijijini kwetu, Mungu atubariki sana, washirika hawa hawa, lakini mjini naona kuna mabadiliko makubwa. Washirika kijijini, wa mama mabinti, wa mama walikuwa wanakwenda kwa mchungaji kupeleka maji, wa mama hao, mabinti wanaenda kusafisha vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Dar es Salaam nikashindwa kuelewa sasa hii kazi ya Mungu sijajua ikoje. Amen. Ili Mungu aweze kumtumia mtumishi wa Mungu, anatakiwa kuangalia na kutunzwa muda wake siku zote za maisha yake, akiwa anasoma neno, analitafakari, anamwomba Mungu. Akisimama hapa, wewe mwenye shida ukija hapa, ataweza kuweka mkono na kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Sasa ataweza kuweka mkono wapi wakati ameshachoka, anawaza chakula sijui? Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli kabisa, moja tu hapo ushuhuda. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mchungaji. Kuna kipindi tena Mungu anatupa neema. Kuna kipindi kingine unaweza ukaenda kusimama kwenye madhabahu kabisa, hata nyumbani kabisa hakueleweki. Unawaza baadaye jioni watoto wataishi. Ipo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe mshirika ndani ya kanisa, wiki nzima haujawaza mchungaji yukoje, halafu unahitaji Mungu afanye kitu juu yako. Umefanya kitu gani ambacho kitamhamasisha Mungu akifanya? Kama mama mmoja kwenye Biblia, Dorcas, ambaye alikuwa anafanya kazi na kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Za kushona nguo za cherehani. Ilipofika muda nataka kumchukua Mungu, wamama wakalalamika wakasema haiwezekani. Dorcas mama mwenzetu ametusaidia aondoke. Wakadai akasema haiwezekani Mungu, na kwenda karudi. Sasa wewe una sababisho gani la kusababisha Mungu akuangalie au usike mambo yako uliyoyafanya juu ya kazi ya Mungu? Bwana.